Taala wabarakatuh. Karibu ndugu mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya MTAVASSY TV Online kwa mara nyingine tena na Maalim Jafari Mtavassy. Najua una matumaini, una hope, una amani ya kuendelea kupata elimu kutoka katika chaneli yetu. Hivi basi usisahau kugusa neno subscribe ambalo lina alama nyekundu hapo chini ya video yako kama bado hauja subscribe, kisha gusa alama ya kengele ili ufungue notification kila tunapoingiza tafsiri mpya ya ndoto utakuwa wa kwanza kuipata. Barakallahu li walak. Nifuate kwenye tafsiri ya ndoto ya mtu ambaye ameona mkono. Leo tutazungumza mkono katika ndoto. Nini maana ya mkono katika ndoto? Maana ya mkono katika ndoto ni uwezo wa mtu. Ukiuona mkono usingizini, fahamu kwamba umeona uwezo wako. Ni nini kinazungumzwa katika uwezo? Tunakwenda, nifuate sambamba, Maalim Jafari Mtavassy nikujulishe. Ukiona mkono wako umekuwa mrefu zaidi, mkono umekuwa mrefu zaidi, basi fahamu maana yake huu mkono mrefu ni sadaka, kwamba wewe huwa unatoa sadaka. Mtoaji wa sadaka anaweza akajiona kwamba ana mkono mrefu, na kinyume chake itakuwa hivyo hivyo. Ukiona umekuwa na mkono mfupi zaidi, chini ya mkono wako ufupi umekuwa, basi wewe ukiona mkono umekuwa mfupi, fahamu kwamba umeona wewe hutoi sadaka, hutoi sadaka. Huyu ni mtu ambaye anaona mkono wake ni mfupi. Haya, kuna mtu ameona mkono wake umekuwa katika hali mbaya, kwamba anashindwa kufanya kitu kwa mkono wake. Maana yake huyu mtu yeye hana uwezo. Ukiona umeshindwa kufanya kitu, umeshindwa kufanya kwa mkono, umeshindwa kufanya kwa mkono, basi fahamu kwamba wewe hauna uwezo, hauna uwezo. Hivyo kama kuna mpango unaokusudia, kuna mambo umeyapanga na watu sitisha, hilo jambo haliwezekani. Kama una kesi mahakamani, tafuta suluhu nyingine, kwa sababu kesi hiyo unakwenda kufeli, unakwenda kushindwa, itakuwa fedheha au utadaiwa fidia, mambo chungu mzima yanakwenda kutokea. Hivyo nikwambie wewe ambaye unaona mkono wako umeteuka kwa ndani, kwa hiyo mkono wako una maumivu, unaweza ukaingia kwenye tafsiri hii. Na yule ambaye yeye anaona mkono wake umeteuka, anaweza akaingia kwenye tafsiri hii au akapata tafsiri nyingine. Niliwahi kuambia kwamba tafsiri inategemea, je, huyu ni mtu aliyeko katika ndoa au ambaye hayupo katika ndoa au la. Hilo basi, leo nimezungumza tafsiri ya mkono kwa watu wote. Haya yanaweza yakawa kwa watu wote, lakini mtu ambaye yupo katika ndoa au hayupo katika ndoa, pia mtu azba, tunamtaja mtu ambaye hayupo katika ndoa kwa jina la azba. Huyu inaweza ikawa na maana nyingine akiwa binti, halafu mkono wake anauona kuwa ni mfupi, ni binti ambaye hajaolewa, anaona mkono wake ukiwa katika hali hiyo, basi nifuate vizuri, ni azimu ufikiri wako na akili yako vizuri. Binti huyu atakuwa ni binti ambaye hawezi kujitegemea. Binti ambaye ameona mkono wake ni mfupi, basi bado hawezi kujitegemea, anatakiwa apate sababu. Ikiwa ni mwanafunzi ameona ndoto ya aina hii, basi bila shaka hajafikia bado matarajio yake, anatakiwa aongeze jitihada, aongeze juhudi katika masomo yake ili aweze kufikia pale ambapo yeye anapahitaji. Samahani sana, najua sijamzungumza mtu mjamzito akiwa ameona haya. Nisubiri katika kitu kingine tena, Maalim Jafari Mtavassy, tutakapokutana. Leo nimeamua kuja na kalamu ili nijaribu kuzungumza ambayo hamtaweza kuyasahau nikiwa nimeandika. Nadhani katika masiku ya mbele tutakuwa tunasoma hivi na subtitle za kizungu zinapita hapo, insha Allahu li barakallahu li walak.